Nasemaga vitu havijawahi kutokea, hamjawahi kuona. Twende ukashuhudie leo live bila cheka. Anzia hapa kwenye bango, soma hapa, hospitali ya halmashauri ya wilaya Shinyanga. Sasa nakupeleka kwenye jengo la halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini, muone tukio ambalo limewekwa, halijawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Halafu mtu mmoja anasema sijaona kitu. Hujaona mahali hapo palikuweko na hospitali? Kuja ingia kwenye jengo la utawala. Sasa tizama mandhari zilivyo tena. Angalia, zunguruka kote, zunguruka, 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 zunguruka uone, zunguruka, zunguruka, zunguruka uone mandhari zilivyotulia. Na bado nifuate huku ndugu mwandishi, nikuonyeshe vitu vingine vilivyowekwa. Kusogea. Mambo makubwa namna hii, hospitali imeshushwa namna hii, halafu mtu anasema haoni miradi. Limradi liko kati kati ya pori, kati kati ya kijiji. Nyinyi mnaojifanyaga viziwi, unajifanya blind. Yaani Magufuli afanye vitu, wewe ujifanye blind hujaona. Leo nakublindua. Angalia jengo la maabara, unasoma hapa. Jengo la nini? La maabara. Hii ngoma ni maabara. Hapa ndipo ambapo tutaweza kujua ndani ya mwili wako kuna UTI kiasi gani. Ni jengo la mionzi. Hivi kama mtaamua kweli kuacha unafiki, kuacha uzandiki, kuacha tabia za kutoshukuru vitu vinavyofanyika, mnashindwa kweli kushukuru ili kuweko hii. Sababu mtu mmoja mjinga tu anasema kwani amejenga kwa hela zake, si kodi zetu? Mmeanza leo kulipa kodi, mbona yalikuwa hayapo? Sasa yako baadaye ushukuru eti hizo ni kodi zetu, mmeanza leo kulipa kodi. Yubilari Demet California se grass. Kuja na huku. Hatutaki kusikia mama wa nchi hii anahangaika kwa habari ya huduma. JPM kawashushia jengo hili hapa. Kusema jengo la nini? Unaona jengo la wazazi, mama, mtoto kujifungua, nini na nini, vyote vinafanyika hapa. Kitu hiki hapa haiwezekani. Nchi wakati vitu havifanyiki wanalalamika, vitu vinafanyika unalalamika. Umeona pale? Hapa unapoona ndio chumba cha mochwari, sehemu ya kuwahifadhia wenzetu ambao wamechoshwa na maisha ya dunia, wanataka kurudi kwa Baba Muumba, wakapumzike, wa relax, wamsifu Bwana kwa nyimbo na mapambio.